Nikamwambia Hyman, you're not serious. Unaumwa kitu gani mpaka unachanganyikiwa kiasi hiki? Unaanza kujiigizia magonjwa makubwa Hyman. Kitu gani kinakuchanganya akili yako? Akaniambia Tamara, kwani mimi ni nani? Mimi ni binadamu tu kama binadamu wengine. Naweza kuumwa ugonjwa wowote. Wewe usiniamini. Believe me. Naishi na virusi vya ukimwi. Nikamwambia Hyman, hapana. Hapana. Hapana Hyman. Ina maana toka upo mdogo umevipata wapi? Umezaliwa navyo au? Akaniambia hapana. Nilikuja kugundulika na virusi vya ukimwi nikiwa shule ya msingi. Ilikuwa pigo kwa familia yangu kwa sababu sikujulikana nimevitoa wapi, lakini ndivyo tayari vilishakuwa mwilini mwangu. Ndio nimeendelea navyo mpaka sasa. Sio kwamba sikuhitaji kuwa na mahusiano na wewe. Tamara, mimi nilikupenda toka the first time tunaonana, lakini niliogopa kukuambia hisia zangu kwa sababu haunijui. Sihitaji kumuumiza mtu kwa sababu mimi mwenyewe sijui nimetoa wapi. Kwa nini niumize watu wengine? Nimefanya kila njia ili tu ukate tamaa juu yangu, mpaka kumuita yule msichana aje awe kama mke wangu. Yote yote ili tu kukulinda Tamara. Nimeishi na maumivu kwa muda mrefu toka na kufahamu yote uliopitia, kudhalilika. Nilikuwa napata maumivu mara mbili yako Tamara, kwa sababu mimi ndo nilosababisha, lakini pia moyo wangu unakupenda, ila nilifanya vile ili kukulinda. Tamara, nikisema sikupendi nitakuwa nadanganya moyo wangu. Ninakupenda sana, uko ndani ya hisia zangu. Hakuna mwanamke mwingine namfikiria zaidi yako. Nakumbuka ni first time nakuita, nilikwambia kwamba kuna kitu nitakwambia. Kama utakubali hicho kitu, basi tutakuwa wote, ila sina uhakika kama utakubali. Lakini sikuwa nimekwambia. Baada ya kutokea vile, ukahisi hilo jambo ni kwamba mimi nina mke. Tamara, hili jambo lilikuwa ni hili, nikuweke wazi kuhusu maisha yangu. Lakini niliogopa. Nilihofia utakuja kunitangaza chuoni. Pia nikapata aibu, nikafadhaika. Japokuwa sio jambo la kuogopeka kwa sasa, lakini watu wakikuongelea lazima wapate simanzi. Huo ndio ukweli naishi nao. Nilijisikia vibaya pia kunikatalia msamaha wako. Niliona sina thamani ya kuishi Tamara. Hyman, pole sana. Lakini kwa nini ujaribu kujiua sasa? Alafu yaani ingekuwaje? Pole sana, umeishi na kitu kikubwa katika moyo wako kwa muda mrefu. Hyman, mtu akikutazama hawezi hisi kwamba wewe unaumwa huo ugonjwa Hyman. Yaani yeyote yule utakayemwambia lazima akatae Hyman. Ndio hivyo Tamara, nakwambia ukweli. Kama utaamua kunisambaza chuoni ni sawa. Lakini hii ni siri yangu, mimi na familia yangu. Nimeamua kuitoa kwako kwa sababu ni mwanamke ambaye nakupenda. Tamara, uko tayari kuwa na mimi? Kwa kweli nimekosa jibu. Hili jambo linahitaji utafakari mkubwa sana. Nilikaa kimya kwa kweli.